Mimi naongeanga tu machache lakini ya kuguza. Huyu anaitwa Mr. Kahindi. Kahindi, usiai niguzie nani Gachagua tafadhali, please. Na vitu za bedroom ni vitu za bedroom. Ni sawa? Hapana andika Gachagua hapa, unajua mahali yake. Enda Nyeri kwa ofisi mpate. Mwambie aache kutusi maoge kwenu, sawa? Lakini usiniguzie kwa media. So mimi leo siongei mingi, naongea tu kidogo tu. Na siguzi mtu, nikikuguza usikie nimeongea vibaya, enda fungulia redio yako uongee mzuri usikize. Sawa? Mimi nataka tu kuwapatia moja mbili kama kawaida ile napeananga. The first nataka kuongelelea, naongea tu dakika mbili. Nataka kuongelea James Orengo. James Orengo amekuwa na sisi, lakini James Orengo ashakuwa coward. Mimi nashindwa nao watu. Hii pesa yote mnapewa na mnaingia box, ni pesa sisi tunatoa tax. True or false? Na sasa Orengo jana tumekuwa naye, kesho nimesikia Orengo kwa serikali. Scandals, nani yuko kwa scandals? Ruto ndiye mwenye ako kwa kiti sahi, ako kwa Hague. Kesi jaisha. Wewe ushaambiwa tu kitu kidogo hivi papo umefinywa. Ushaingia State House. Ushalenga story ya opposition. Sasa umerudi kwa same same niliona pale Jacaranda jana when I was there. Nimepata almost 1 hour. Ati yeye pia anabishana na bwana ni one term. Sitaongea tena, ni one term. Wewe kama unaona kuna two term ambayo mnaona mmejenga, mtuambie. This government is government of corrupt thieves and there's nothing else ambayo mnaweza niambia about this government. The second thing, juzi nimetembea hapa Nairobi. Jana pia natembeaga na mimi ni mtembezi wa daily. Nimeona pale Sakaja ametuundia pub Moi Avenue. Wewe kama hujaona hiyo club, wewe ni mgeni Nairobi. Iko na disco light pale chini. Alafu hapo sasa nimtafute mzinga mkunye pole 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 pole. Hiyo ni maendeleo amepeleka pale. Nani ametembea Nairobi? Ule Sonko ambayo mnadharau, Mike Mbuvi Sonko. That man was a true leader by the way. Ni ile tu masomo kidogo, na mimi namuomba graduate venye Oscar Sudi aligraduate akuje 2027 tutampigia kura. Si ndio? Hii Kenya ni ya sisi, hii Kenya ni ya wananchi, na hii Kenya lazima tuicontrol. Tusicontrol from 19th century. My brother speaker saa zingine anikujenga hapa kwa akisimama kwa jukwaa akiniambia sijui you know 1990 mzae, saa hii sisi ni vijana, tuelimishe. Waje kutuletea vitu za kina Kibaki kina nani huko. Haitatujenga, ndio inatuharibu zaidi. So jaribu kutujenga, jaribu kutuarrange. Sisi hatuna ubaya na hatutaki kuongea mabaya, tunataka mazuri ambayo inajenga generation inakuja. Hata pia sisi tumeza na tuwasaidie, au sio? Matiang'i, nilisikia tio watu wa Kisii hawana namba. Tuko how many county ziko ngapi? 47, si ndio? Kwani Wakisii wako kwa county? Nauliza tu na si ujinga. Wakisii hawako kwa county? Si wanahesabika kwa county 47? Yes. So nisisikie mtu akisema ati Kisii hawana sijui namba. Mko na namba. Kwani wenye mmezaa hao ni vijiti? Matiang'i ikikuja simama Matiang'i mwenye atakupea kura akufanye nini? Akupee, sawa? So mimi sitaki kitu ambayo inaitwa ukabila. Wakati mtu amesimama hapa, hata ilikuwa huko Jacaranda na walikatazwa. Wakati mtu ako hapa, wacha kila mtu auze nini yake. Kama mimi ni Jaluo na support Wamunyoro, wacha nikae na Wamunyoro wangu cause nampenda. And he's a leader that I've seen the leader from him. Yeah, of course. Kama wewe ni jabi umeshiba jaba. Tafuta kitu ya kuongea. Nikimalizia. Wewe kama uko kwa serikali, wewe support serikali. Hakuna mtu amekutelea, kila mtu akuwe tu open. Be where you feel you are comfortable. Get a leader that you know he can lead you. Sisi hatujakataa. And that's why unapata mwenzangu hapa anapiga kelele na tumevaa tu fulota na ukiangalia viatu amevaa na zangu ni same price. Na anasema kwa government. So sinanga pressure. Wewe ongea venye unataka. Ongea venye unataka. So when I, nikimalizia mimi nataka ku appreciate sana. Nyinyi ni watu wangu na wapenda Wakenya wenzangu. Mtie bidii vijana, tafuteni ID. Hii story mingi ambayo tuna na Wajaluo mtafute ID by the way naambia. Kwa ikifika election naonanga tu mkisindikiza baba pale, alafu mnabaki kwa gate kungoja 200. This round tafuteni ID. Nakuanga hapo, kwani napiga watu. Mimi ni wa Kibera. Wacha niongee ukweli mzai. Wacha tu niongee ukweli. So because of time I want to go, let me just wacha ni end nikiwaambia vijana mtafute ID na make sure mmepiga kura na ule mwenye atashinda atushinde na tuambie ameshinda in which way. Sisi kama Gen Z ni kuhack tu.
Zile zitatupwa kwa barabara tunabeba. Zile tutabeba. Hakuna story mingi. Wewe unasema mawe, wewe zirusha mawe. Mbona rusha mawe wapi? Mambo baba anajaba amerusha kwa screen. Panguza screen hapa kwanza.